Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuhudhuria katika mkutano huu ama hafla hii ya uzinduzi wa wiki ya fainali. Hii ni fainali kati ya bingwa kanda ya Unguja daraja la kwanza dhidi ya bingwa kanda ya Pemba daraja la kwanza anajulikana kwa jina la Hard Rock. Mimi ni msemaji wa New City ambayo makazi yake yanapatikana katika kijiji cha Dole kiliopo katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi A, Unguja. La kwanza naweza kuzungumzia pia kuhusiana na matayarisho ambayo New City imeyaweka kwa ajili ya fainali hii itakayochezwa tarehe 12 katika uwanja wa Mao Zedong Zanzibar. Imejipanga ipasavyo, mkizingatia kwamba New City ndiye bingwa ligi daraja la kwanza kanda Unguja na akiwa na rekodi nzuri mno. Ndio timu pekee ambayo ilimaliza ligi ikiwa ina idadi kubwa sana ya magoli. Kumbukeni imeweza kufunga magoli 68 katika mechi 30. Kwa hivyo ni rekodi ambayo iko so impressive. Samanini, nimetumia Kiingereza, ni rekodi ilikuwa nzuri. Kwa hivyo nimejiandaa vya kutosha kwa ajili ya fainali hii. Najua ugumu wa Hard Rock. Si bezi, si dharau, na iheshimu Hard Rock. Hard Rock imetoka kucheza katika ligi ngumu kisiwani Pemba ikiwa na timu 24 zilizogaiwa katika makundi mawili. Hard Rock najua imecheza mechi 24, namaanisha zile za kwenye ligi na mbili, moja ya playoff ambayo alicheza na Junguni na nyingine ya finali aliocheza na Maendeleo akashinda. Licha changamoto nyingi ambazo zipo katika kisiwa cha Pemba kuhusu viwanja, ukiangalia kwamba viwanja vilivyotumika Pemba kucheza ligi, mfano Kangani, Finya na Ngere Ngere ambacho ni home ground ya Hard Rock, lakini waliweza kupambana hadi wakawa mabingwa. Kwa hivyo New City wanajua wazi kwamba mpinzani tunomkabili amecheza mechi 24 kisiwani Pemba na ameweza kufungwa mechi moja tu na timu ya Al Azhar ambayo inatokea katika kijiji cha Mtambwe Wete, wilaya Wete, Pemba. Samahani, najua meneja wa Hard Rock anaona anaichambua kwa undani kabisa Hard Rock kwa sababu tayari ni mpinzani wetu na ndio wetu. Kwa hivyo za ndani za Hard Rock lazima zijue, jiandae wapi pa kumpatia, jinsi ya kummaliza. Kwa hivyo tumefanya usajili mpya, tumeongeza wachezaji, na nilipomuuliza mwenyekiti wa bodi ya ligi jinsi ya kuwatumia wachezaji wapya katika mechi ya fainali, aliniambia tunaruhusika kutumia. Tutaongeza silaha nyingine, licha kwamba tuna wachezaji wote ambao walipelekea timu hii kuwa bingwa katika ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja, ni asilimia 95 bado wapo, licha ya kwamba wachache, anza kusema mmoja ama wawili wamo katika mazungumzo na timu fulani, lakini ni imani kwamba wote wapo, na kwenye fainali hii asilimia hiyo 95 au unaweza kusema hata 96 watakuwemo, pamoja na usajili mpya ambao umefanyika. Tutaka kuonesha kwamba tutatoa upinzani mkubwa katika ligi kuu Zanzibar kadhalika. Kwa hivyo huu ni mwanzo. Fainali hii ambayo tutacheza na Hard Rock itakuwa ni mwanzo wa hatua ambayo tutaifanya katika ligi kuu Zanzibar. Nitakumbuka nile kusema kitu kama hichi siku ambayo niliwapa zawadi ya masafari ya baharini timu ya New City. Kumbuka baadhi ya waandishi habari walikuja nami katika safari ile ambayo nilidhamini mimi kwa asilimia 100, nikapeleka safari moja ya luxury kabisa ya kitalii nje kabisa ya visiwa vya Zanzibar, na mimi namaanisha visiwa vidogo dogo vilikuwa pembezoni ya kisiwa cha Unguja. Nilikuwa tunadandaa kwa mechi ya FA Cup dhidi ya Malindi Na niliwaambia wachezaji wa New City, Malindi ni timu ya ligi kuu, ina historia nzuri, imeshafika fainali ya CAF Champions League. Malindi ishakuwa bingwa Zanzibar mara nyingi kabisa, lakini hili lisikutisheni wala likakuteni hofu yenu yote, kwa sababu nyinyi mna uwezo na mnapambana na majasiri. Kwa hivyo of course mkionyesha uwezo wenu, nidhamu ya kimchezo, mkaheshimu sheria zote 17 za mpira wa miguu, mechi hiyo ni nyepesi kwenu. Si kwamba nilikuwa nahatarisha natengeneza kisaikolojia, bali nilikuwa nikiwaambia uhalisia walivyo. Nashukuru mechi iliyofuata FA Cup dhidi ya Malindi walishinda idadi kubwa magoli 5-0. Sina lengo la kuwatisha Hardrock. Nimesema awali na iheshimu Hardrock, imecheza ligi moja ngumu kupita maelezo, viwanja vyenye changamoto kubwa ajabu. Maana yake utajiuliza hivi viwanja vinachezwa mpira binadamu ama mchezo wa ng'ombe ambao kule Pemba ni maarufu, na wameweza kuwa mabingwa. Nawapa hongera kwa hilo. Kwa hivyo sitaki nizungumze sana, japo moja katika kazi zangu nafanya ni kuzungumza, lakini sitaki niongee sana. Kwa hivyo nashukuru kwa kunisikiliza. Natumai hata nyinyi waandishi wa habari mlikoko hapa mtaifanyia promo kubwa mechi hii ya tarehe 12 ili washabiki wengi waje. Najua vitongoji vyote ya Mbuzini, Dole, wapi wamehamasika na wengi watajitokeza kwenye fainali hii inshallah Jumamosi ya tarehe 12 mwezi wa 8 2023. Asanteni sana.